الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له، لا معين له، لا شبيه له، لا مثيل له، لا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ha nahnu qad adrakna bimashiati Llahi tabaraka wa taala sanatan jadidatan wa ramadanan jadidan min ramadanat. Hapa Mwenyezi Mungu amekwisha kutujalia, tumeiona siku ya pili katika Ramadhani ya mwaka 1444. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe siha, afya na nguvu ya kuweza kufanya ibada na kukubaliwa. Ndugu zangu, Bwana Mtume ilikuwa ikiingia Ramadhani kama ilivyoingia, kana yubashiru ashaba, alikuwa akiwapa habari njema na kuwahimiza masahaba zake, akiupa sifa mwezi huu kwa kuita laqad atakum shahru ramadan shahrun mubarakun, mwezi uliokuingilieni ni mwezi wa Ramadhan, lakini ni mwezi ulio na baraka, mwezi uliobarikiwa, mwezi ambao umekuja na baraka, baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukuletea wewe kiumbe chake mwezi huu ambao siku zake kazitaja kwamba ni siku za kuhesabika. Alivyozitaja siku hizo kama siku za kuhesabika ni ishara tosha ya kukuamsha wewe na kukuhimiza utumie vizuri, kwa sababu siku sio nyingi. Ni kukuhimiza wewe ufanye hesabu zako vyema, uone kiasi gani utazitumia siku chache zilizotajwa katika Qur'ani, utazitumia vyema kiasi gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kunogesha mazungumzo yake na kuyapa umuhimu kwa wale anaowaambia ambao ni sisi, Alikuwa akisema tughlaqu fihi abwabu ljahim wa tuftahu fihi abwabu samaa, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Lakini pia kama haitoshi kuwavuta watu kwa maneno mazuri kama haya kuhusu Ramadhani, alikuwa akisema lillahi fihi lailatun, ndani ya mwezi huo mmoja Mwenyezi Mungu anao usiku wake, hiya khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Yani unashinda kwa fadhila, usiku mmoja tu huo unapita miezi 1000 kwa ubora na fadhila. Lakini kama haitoshi, Mtume anamalizia hadithi yake kwa kusema maneno haya, man hurima khairaha faqad hurim, yeyote mwenye kunyimwa kheri zake huyo amepata hasara. Hadithi kama hizi Mtume kuwaelezea Waislamu hakuna shaka ni kuwavuta na kuwahimiza na kuwafanya waamke walioghafilika, wasimame kidete, watumie vizuri mwezi wa Ramadhani katika taat. Ni soko ambalo limesimama kwa muda mchache na mfupi sana. Wenye kufanya kazi katika market hiyo wanatakiwa wachague namna ya biashara yao itakavyokwenda vizuri. Wannasu asnafun fi shahri Ramadhan. Hii Ramadhani ina makundi kwa makundi ya watu kwa jinsi walivyoipokea na wanavyoifanyia kazi. Kuna watu wameona kwamba huu mwezi kama alivyoeleza Mtume sitoupata tena mimi, pengine mimi katika miaka ijayo sitokuwepo, na hakuna kheri zinazofanana na kheri ndani ya Ramadhani. Hakuna usiku utakaopatikana kama usiku wa Lailatul Qadri. Hakuna sala inayoswaliwa ya tarawih katika miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi huu. Hakuna katika Qur'ani iliposhushwa mwanzo wake ilipokuwa imeshushwa, ila ilishushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi wa Qur'ani. Anakupangia, anakuhesabia mazuri ya Ramadhani, na sio kusema kwa mdomo. Huyu anamaanisha kwamba mimi nitajipinda, nihakikishe kwamba nafanya kazi, natenda matendo, nafanya amali na muabudu Mwenyezi Mungu katika Ramadhani hii bishatta anwa al-ibad, nipate kutumia vizuri wakati wangu ndani ya Ramadhani. Wapo wale ambao sadaka kwa wingi wanatoa katika mwezi wa Ramadhani, na ndio mwezi wenyewe wa ukarimu. Wanasema masahaba, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ajwada nnas, Bwana Mtume alikuwa mkarimu kuliko watu wote. Wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan, lakini ukarimu wake ulikuwa unazidi unapokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wapo watu wanajua kwamba huu ni mwezi wa kujali hali za watu, ndio maana kila siku ya Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anahakikisha amemlisha, amefutarisha wawili, watatu, 100 atakaoweza, kwa sababu Mtume anasema man fattara saiman falahu mithlu ajri man fattarahu man aftarahu, au man fattara saiman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ajrihi shay, au kama qala sayyiduna Rasulullah, yeyote mwenye kumfutarisha aliyefunga, basi kopi ya thawabu za yule aliyefunga anapewa huyo aliyemfutarisha, bila ya yule naye kunyimwa au kunyang'anywa thawabu zake. Yani mfano wa thawabu za yule uliyemfutarisha unapewa wewe. Kama ni mmoja una thawabu ngapi? Kama ni wawili, kama ni watatu, kama ni 100, kama ni kijiji kizima. Kwa hiyo wapo wajanja wanaofahamu namna ya kutumia vizuri nyakati zao, wanaona haiwezekani ipite siku katika mwezi wa Ramadhani sikumfutarisha hata mtu mmoja. Sasa ukiona wanakuambia leo nyumbani kwangu, hii nimekupa kwa ajili ya iftari, au hata sikuambie, lakini anajua utahitaji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huyu anajua vizuri anachokifanya, Hawa watu ambao wanakusanyika katika misikiti kusoma Qur'an, kusikiliza darsa mbalimbali, wao wenyewe kuleta adhkari mbalimbali, kuleta istighfar mbalimbali, wamediriki umuhimu na kujua Ramadhani inamaanisha nini katika maisha yao. Hili ni kundi ambalo halikosi salatu tarawih nyuma ya imam, na Mtume anasema mwenye kuswali pamoja na imam hata yansarifa alimamu, asiondoke nyuma ya imam mpaka imamu anyanyuke yeye amalize, kutiba lahu qiyamu laila, huyu mtu anaandikiwa thawabu za kusimama usiku wote. Watu hawa wanajua faida hizi. Watu hawa wanajua kwamba zile kheri huwa zinafanywa kwa wingi maradufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wanapatiliza wazipate. Lakini hawa watu wanajua kwamba hata zaka walizokuwa nazo, utaona wengi wanalenga kutoa zaka zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hata kama mwaka wa zaka haujafika, ulama sharia na fiqhi wanakuambia unaweza ukaitoa zaka kabla ya wakati wake haujafika, alimradi udhibiti tu hesabu zako. Vibaya ni kuchelewesha zaka, wakati wake umefika, we ukasema nitatoa mwakani. Lakini kufanya taajili ya kuakhirisha, there is no problem at all. Hawa watu wanajua kwamba zaka zao wanazitoa wakati huu, kuna fadhila nyingi wanatafuta, kuna kheri nyingi zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa ni wanaojua nini wanachokihitaji. Nakumbuka tulipokuwa mwaka wa kwanza katika chuo fulani, na mwaka wa kwanza maana yake ni wanafunzi wapya, ni wanafunzi ambao ndio mwanzo wanaingia katika shughuli ya kusoma, kwa hiyo wanahitaji nasaha. Mmoja katika walimu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele ya haki, akatoa hutuba fupi ya kutueleza wanafunzi tutambue tumekuja hapa kwa sababu gani, kilichokuleteni hapa ni nini, kwa nini nyinyi mko hapa. Hichi ni kitu muhimu sana kwa mtu kujua. Na miongoni mwa balaa zilizovamia vijana wetu au watu wetu katika society ni mtu kutojua nini anataka, na hata kama jambo alilolitaka ndo hili analijua, halipi value na umuhimu wake lile jambo. La yuqaddiru al-umur biqadariha. Basi yule bwana, Mwenyezi Mungu amrehemu, nakumbuka alitoa kisa akasema, Imamu Malik ibn Anas wakati wake kulikuwa na wanachuoni bobezi, lakini yeye alikuwa Madina, lakini Imamu al-Auza'i alikuwa Sham, lakini Sufyan al-Thawri alikuwa Iraq, lakini Layth ibn Sa'di alikuwa Masr. Hivi vyote ni vigogo katika elimu. Wote hawa walikuwa wakikusudiwa na wanafunzi kwenda kusoma. Sasa wanafunzi wa Imamu Malik, mmoja miongoni mwao ni mwanafunzi kutoka Andalus, kutoka Spain, anaitwa Yahya ibn Yahya al-Laythi. Kwa wale wenye kufuatilia sana kitabu cha Imamu Malik kinachoitwa Al-Muwatta, wanajua historia ya kitabu hiki. Ndicho kitabu cha mwanzo hata katika hadithi kabla hata ya Sahih Bukhari, Sahih Muslim na nyinginezo, Muwatta Malik. Na Muwatta wamesimulia na kupokea kutoka kwa Malik wengi, mpaka imamu wetu Imam Shafi'i amepokea kutoka kwa Imam Malik Muwatta. Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani amepokea kutoka kwa Imam Malik Muwatta, mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa. Lakini pia hizi Muwatta nyingi ambazo zimepokewa na hawa niliowataja zimepotea, lakini Muwatta hii moja ambayo ni maarufu mno na imepokelewa kwa ukamilifu na ndiyo inayosomwa mno ni Muwatta ya Yahya ibn Yahya al-Laythi, huyu kutoka Andalus. Huyu bwana alipokuwa katika msikiti wa Mtume mbele ya mwalimu wake Imamu Malik na wanafunzi wenzake, wanakaa yatalaqauna alilma min Malik ibn Anas. Mara wakasikia kelele nje, watu wanapiga kelele, alfil, alfil, alfil.
Tembo, ndovu. Miji kama ile ni nadra kupita wanyama kama hawa. Ingekuwa Afrika tungesema ni kitu cha kawaida, lakini Madina kunaonekana tembo wanapita katika aziqatul Madina. Kelele zile zikavuma mpaka msikitini mwa Imam Malik, msikiti wa Mtume Muhammad. Wanafunzi waliokuwa mbele ya Imam Malik wote wakatawanyika kwenda kushuhudia tembo. Wote wakamwacha Imam Malik kwenye kiti na mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi aliyebakia katika kikao chake vile vile ni Yahya ibn Yahya al-Laythi. Wote wameondoka. Imam Malik akamuuliza swali, limadha lam tansarif kama nsarafa ikhwanuk, mbona hukuondoka we katika kikao kama walivyoondoka wenzako? Hal raaita alfila qabla dhalik, je, umeshawahi kuona ndovu kijana wewe katika maisha yako? Akamwambia sijaona mimi ndovu. Sasa ilikuwa ndio time yako na wewe ukamuone ndovu kama wenzako, mbona hukwenda? Akamwambia ana majitu ila almadina li ara alfil, mimi sikuja Madina hapa kuja kuangalia ndovu. Ana jitu huna liandhura ila wajhik wa liataallama alilma mink, mimi nimetoka kwetu Andalus, nimekuja hapa nichukue elimu kutoka kwako, nikutizame wewe, nishughulike na elimu. Kwa hiyo kilichonileta hapa mimi sio ndovu. Kama nahitaji kuona ndovu ningeenda sehemu ambazo wanapatikana kwa wingi ni kwenda kutizama, lakini lengo langu alilmu alladhi jaa bi ila huna, elimu. Malik alifurahi sana, na ndio sababu ya huyu kijana kubarikiwa katika mapokezi yake. Ukisikia Muwatta Yahya ibn Yahya al-Laythi kutoka kwa mwanawe aliyesimulia mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahadithi anazitaja. Amebarikiwa mno na elimu yake imekuwa na baraka na fathi kubwa ameipata kutokamana na nini? Anajua alichokuwa akikitaka. Wapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan watu aina ya Yahya ibn Yahya al-Laythi, wanajua wanahitaji nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wanajua kheri za mwezi wa Ramadhani zimewakabili na Mungu amewaweka katika dunia mpaka leo, kuna sababu. Kwa hiyo hawataki kuzichezea. Tuwe miongoni mwao, tusiwe wale waliokwenda kumwangalia ndovu. Na ndovu wako wengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna ndovu YouTube, kuna ndovu internet, kuna ndovu TikTok, kuna ndovu Facebook, kuna ndovu, kila aina ya ndovu katika tawasulu lijtimai, social media mbalimbali. Lakini pia nyumbani kuna ndovu anaitwa television, lakini pia kuna ndovu anaitwa karata, anaitwa keram, anaitwa dumna, anaitwa zumna, mwite utakavyopenda, lakini ndovu wamejaa. Na kuna ndovu wengine wa kibinadamu, alladhina sayyaru ramadhana mithla baqi shuhur, yeye haoni tofauti yoyote kati ya Ramadhani na miezi mingine. Yaani unamuona wala yeye hagutuki, anakula kama kawaida na yeye ni Muislamu, anafanya machafu kama kawaida na yeye ni Muislamu. Machafu yamezuiwa na kukatazwa miezi yote, lakini kama ndani ya Ramadhani pia huwezi kuacha, we ni mtu aina gani? Lakini pia kuna watu ambao wanaufanya huu ni mwezi wa entertainment, michezo. Haoni wakati wake wa kufungua ligi zake za michezo mbalimbali isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haoni wakati wa kununua vifaa vya michezo na kucheza isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwaka mzima yeye kapoa tu, ikifika Ramadhani tataharaku shuuruhu au shahawatuhu katika michezo mbalimbali. Lakini pia wengine wanaofanya huu ni mwezi wa kulala tu. Hivi anavyohutubia khatibu katika mimbari yake, kuna watu wamelala kwa sababu jana wamekesha. Wamekesha si katika ibada ya qiyamul layl, kakesha na upuuzi. Sasa hivi amelala fofofo. Huyu ataamka wakati gani? Ataamka wakati adhana ya magharibi inaadhini, na anaweza akashtuliwa tu na adhana ya alasiri, lakini akirudi akiona kuna ng'ara anarudi tena kitandani kwake.
Ameufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kulala na usingizi. Aina ya kwanza, aina ya pili, lakini aina ya tatu ni wale ambao wanajua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao haufanani na miezi mingine, lakini uzembe na uvivu unawafanya wasipate faida katika mwezi wa Ramadhani. Anaswali anaacha, anakuja darsa anaacha, anasoma Qur'ani, akitahamaki Ramadhani imekwisha, kasoma kurasa mbili tu za Alif Lam Mim, kaswali sala katika siku ya mwanzo na siku ya mwisho peke yake, hakufanya kheri na sadaka na maghfira na istighfar yoyote. Ukimuuliza kwambia, bwana, mwezi huu hakuna mfano wake, mbona hujaonyesha bidii na jitihada yoyote ya mwezi huu? Hakuna. Msikilize mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, raghima anfu mri'in adraka Ramadan thumma nsalakha wa lam yughfar lah, amepita patupu, amepata hasara. Na ulama alhadith shurah wanasema hii ina maana mbili, raghima anfuhu yani ni dua au ni khabar. Ima mtume anatoa khabar au ni dua hii, na zaidi wanasema hii ni dua, yani anaomba yeyote ambaye Ramadhani imeingia asishughulike na Ramadhani, ikatoka Ramadhani kama ilivyoingia, hakusamehewa dhambi hata moja, huyu apate hasara. Mtume akisema amin. Kwa hiyo kuna hilaki, kuna madhara, kuna hasara kwa yule ambaye Ramadhani itafika na itapita, hakuna hata tofauti kati ya aliyokuwa Shabani na Rajab na miezi mingine na Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ndio kwanza Ramadhani imeanza. Kwa jinsi tulivyosoma historia ya Bwana Mtume na masahaba zake, kila siku inapokuwa ya Ramadhani na siku inapokuja mpya, basi ile grafu ya matendo na ndio ilikuwa inapanda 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 inapanda. Mentality ya wale waliokuwa nyuma kabla yetu, Ramadhani zao ilikuwa inakuja juu kila siku zinavyoongezeka kukatika katika Ramadhani, mpaka likifika lile kumi la mwisho ndo kabisa kabisa nguvu zote walizozikusanya zinaishia kule, kwa sababu Mtume alionekana akifanya mambo hayo. Lakini sisi leo Ramadhani zetu, si unaona msikiti namna ulivyokuwa mdogo, lakini kila siku zikiisha utaona unarudi katika hali yake ile ile ya kawaida, mpaka ikimalizika kumi la mwisho tutarudi wale wale ambao tunajuana mpaka sura katika misikiti. Lakini hatusemi kwamba hii ni shar, kuna kheri insha Allah. Wala usimuone mwenzako anakuja kuswali Ramadhani peke yake, unamuona Ramadhani tu katika msikiti, wewe ukasema we kuanzia lini unasali au unasali kwa ajili ya Ramadhani? Usiwafukuze waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine hii ndo bidayatu khair, hii ndio hatua katika mustakbal. Muombee, bali jiombee we mwenyewe. Hatujui kama siku za mbeleni tutakuona, wala mimi wala hakuna yeyote anayejua. Mzuri ni yule ambaye anawaombea wenzake wala hajitakasi. Huenda yeye unayemdharau huyu, unayemuona mgeni, unasema bwana, wafungulieni milango wageni hao, wageni hao. Na kuna wengine wanawafanyia mpaka maskhara. Nimekuta mmoja wao katika message anasema kaswalisha imamu, alafu akatoa salamu, yule maamuma wake nyuma akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema hawa ndio wanaoingia msikitini siku ya Ramadhani mpaka Ramadhani, hata sala wajui. Imamu akisema assalamu alaikum, yeye anaitikia wa alaikumus salam. Hii ni maskhara na sukhria ambayo haifai katika dini ya kuwavunja watu moyo. Angalia pia katika tawasul ijtimai, message mfano wa hizi na nyinginezo, usizizambaze wala usizipigie chapuo wala usizihimize wala usiziseme mbele ya waumini. Na mimi nasema kwa njia ya tanbihi, yeyote aliyeona mwangaza wa tauba na nuru na kurepent kwa Allah tumkaribishe, kwa sababu sisi tunaojiona kwamba eti ndo kutokea zamani tupo katika hidaya, hatujui tutamalizikia wapi. Mtume anasema innamal a'malu bil khawatim, amali zote zinazingatiwa mwisho mwisho utamaliza vipi.
Hakuna mtu anayejua mwisho wake na hatima yake. Ni kuombeana dua tu Waislamu, ni kutakiana kheri tu Waislamu, ni kupongezana tu Waislamu, ni kuambiana maneno mazuri tu, ni kupeana moyo, tusivunjane moyo. Tuingie katika misikiti kama hivi na tutakiane kudumu katika ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo katika miezi yote, yupo katika wakati wote, yupo katika kila kheri ambazo wewe Muislamu umefundishwa, utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasubiri kukulipa. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.